Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile.
Amen.
Yaani ametoka kujifungua, ametolewa hospitalini, akapitia hapa kwanza.
Amen.
Ndio sababu pia mojawapo ya kumpa jina la Elisante.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Debora Sefu, ni mtoto wa madhabahu Uzima na
Amen.
pekee napenda kumshukuru Bwana Yesu kwa matendo makuu aliyotendea kwenye hii madhabahu kupitia kuhani mkuu.
Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Bwana Yesu kupitia kesi ya mume wangu. Mume wangu alikuwa na kesi iliyotusumbua kwa miaka 3.
Amen. Ndio.
Lakini kupitia madhabahu hii na Yesu kumtamkia kwamba ile kesi itafutwa, na kuna hela ambayo ilikuwa tunapeleka kila mwezi kwenye kila baada ya mwezi kesi inaposomwa mahakamani tulipeleka karibu milioni 2 na ilikuwa imebaki 500,000.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kumshirikisha kuhani akasema hiyo hela hamtapeleka na kesi itafutwa.
Karibu.
Mimi naendelea kuangalia nani ni tai na nani ni kunguru.
Amen.
Na kweli ile kesi imefutwa na hela hatukupeleka hata 100.
Yes. Karibu.
Kwa kweli ile kesi ilikuwa hainipi usingizi, nilikuwa silali na nilikuwa najua kabisa kwa vyovyote vile hii kesi kama itaniacha salama sijui, kwa sababu mtesi wangu alikuwa anachochea ili mimi niweze kufungwa, na alikuwa anatumia juhudi zote za serikali na madaraka alionayo kuhakikisha kwamba ananifunga. Nilikuja katika madhabahu hii, kuhani aliniombea akaniambia hii kesi inakwenda kuisha.
Nilikwambia nikiwa wapi?
Kwa kumbukumbu zangu vizuri nadhani ilikuwa kama sio usini hapa.
Hapa hapa.
Hapa.
Huyu kaka hapa njoo. Wewe mwenyewe njoo hapa. Moja, unaonewa kwenye kesi. Kweli? Ni kweli. Na nani aliyekuambia kwamba una kesi hapa madhabahuni?
Ni wewe mwenyewe kuhani. Nakumbuka nimekaa pale maeneo ya pale.
Ulikuwa umekaa wapi?
Pale vile maeneo haya.
Pale pembeni.
Pale pembeni.
Kwa hiyo ulikuwa hujaniambia chochote.
Hapa sikuambia chochote, tukasema kuna mtu anateswa na kesi.
Nikasema kuna mtu anateswa na kesi.
Nadhani kuna kijana mmoja akawa umenyoshea mkono akasema hapana, ni wewe hapa pengine. Kaja hapa ukaniombea ukasema hiyo kesi inakwenda kuisha.
Umeanza kuwa na kesi kuanzia Huu ni mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu. Kesi mahakamani kabisa. Ndio. Mwaka wa tatu.
Tulifuata tena ofisini kwa wakati mwingine tukawa tumemshirikisha juu ya swala hili na masuala ambayo yalikuwa yanaendelea pale ya rushwa. Ukasema usitoe tena hiyo hela, maana ilikuwa inahitajika
Nilikwambia usitoe tena.
usitoe hiyo hela ambayo ilikuwa inahitajika kwa ajili ya kumhonga hakimu ili kesi iweze kufutwa. Basi ilipofika ile siku kweli hiyo hela sikuitoa, ila moyoni nilisita nikasema, hapa tumeenda hivi tumeshatoa hela, alafu mwishoni Kuja kutoa huyu mama akigeuka, maana hakimu alikuwa ni mwanamke, anaweza akanifunga. Unajua swala la moyo, moyo huo unapishana na mwili, siku zote haukubali kushindwa. Nikawa nimeandaa kabisa, nikasema kwamba nitatoa. Lakini Bwana Yesu alitenda kitu cha ajabu, alivuruga vuruga pale, akavuruga. Hiyo hela haikutolewa mpaka siku inafika siku ya hukumu. Mke wangu alikuwa hajui chochote. Siku hiyo niliondoka, nikaondoka mimi mwenyewe peke yangu.
Ukasema ili ukifungwa iwe kimya kimya.
Iwe mambo ya mwanamke kuja mahakamani tena unashuhudia analia, kwa kweli inaumiza. Kwa hiyo nilienda mimi mwenyewe, na kwa sababu ile kesi ilipigwa danadana sana na iliahirishwa sana, siku hiyo pia tulikuwa tunajua kwamba inaweza ikaahirishwa tu. Lakini tukiwa tumekaa pale nje, nakumbuka alikuja karani akasema jiandaeni. Pale pale tukasema leo umekula kwetu. Basi tulikuja tukaitwa kwenye mida ya saa 9 hivi, tukaingia kule ndani, hakimu akasoma kesi. Nashukuru Mungu kwa kwamba alianza kusoma kuanzia yule, tulikuwa watuhumiwa watano. Kati ya hao watano sisi watatu tulionekana hatuna hatia, tukawa tumeachiwa huru.
Na wawili wengine
Wale wengine walipigwa faini ya ilikuwa milioni 10, wakapunguziwa milioni 5 5 kila mmoja.
Amen.
Na napenda kutoa shukrani zangu kwa madhabahu haya ya Uzima na Amani kwa kitu ambacho Bwana Yesu amenitendea. Kwa kweli sitakuja kusahau katika maisha yangu.
Amen.
Jambo ambalo unaweza ukaliona dogo, lakini mimi limenitesa miaka 3 sipati usingizi. Wewe kila siku ukilala unaamka tunasema kwamba leo ni mahakamani. Ikishafika tu tarehe ya mahakamani unakosa amani kabisa. Ni kitu ambacho unaweza kukiona ni kirahisi, lakini ni kigumu sana. Na mbaya zaidi nishapelekwa kule magereza nikakaa karibia wiki moja. Kwa hiyo pelekwa wakati wa mwanzoni kabisa ile tunaenda kusomewa mashtaka, yule mtesi wangu alienda akashindilia.
na magereza ulishapelekwa.
Kwa hiyo dhamana ikawa ni ngumu, tukapewa masharti magumu sana, maana ilikuwa inatakiwa hati ya kitu ambacho hakihamishiki, na kwa bahati mbaya sisi tuna nyumba tu, lakini hati hatukuwa nayo. Kwa hiyo wote watano tulijikuta tumeenda Kisongo, tukakaa karibia wiki moja, na huko hatukutoka kule, tulitoa pesa na tukatoka. Kwa hiyo sasa tukawa tunajua kabisa tena hichi kinachokuja kufuata itakuwa ni kitu kingine ambacho kitakuwa ni kibaya, maana kufungwa na jinsi nikokaa kule na yale mateso ya kule, kwa kweli ni jambo ambalo unaona ni rahisi, lakini kwa mtu ambaye alienda kule nadhani anaelewa yale sio maisha ya binadamu, ni maisha ambayo kama tayari
Kwa sababu ubaya wa kule unakutana na wenda wazimu, vichaa, wavuta bangi, waliologwa, wenye laana, unakutana nao kule kule.
bangi na kila kitu.
Kwa ubaya wa gereza ndio unakuja hapo. Endelea.
Yaani haina tofauti na mtu ambaye tayari ameshakufa. Yaani maisha ya kule sio maisha. Yaani wale watu wa kule wanaishi, lakini ni jambo tu tuombee Mungu, lakini ni maisha ambayo kwa mtu ambaye anamtazamia Bwana Yesu, yale maisha ni mateso sana.
Napenda kumshukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Nilimwomba Bwana Yesu, nikamwambia Yesu, nisaidie nikipata mimba safari hii nizae mtoto wa kiume. Na Yesu amenitendea.
Amen.
Amenipa kitu kinachoonekana.
Amen.
Na pia namshukuru sana kuhani mkuu kwa hii baraka ulionipa.
Amen.
Hii baraka umenipa ndani ya nyumba yangu. Hili jina la Elisante kuingia tu ndani kwangu kila kitu kilibadilika.
Ulikuwa, yani Yesu aliniambia kwa sababu ulifiwa na mtoto, kwa nina replace pale. Na jina langu litakaa pale na huyu mtoto ataishi na atamtumikia Yesu.
Amen. Amen.
Huyu mama alipojifungua, yani alipojifungua alikuja hivyo hivyo madhabahuni.
Ni kweli.
Hakupitiliza kwenye uzazi nyumbani.
Amen.
Yani ametoka kujifungua, ametolewa hospitalini, akapitia hapa kwanza.
Amen.
Ndio sababu pia mojawapo ya kumpa jina la Elisante.
Amen.
Jina halitoki hivi hivi, linatoka kwa viwango.
Amen.
Kama mtu ni mzazi ametoka Hospitali, badala ya kukimbilia nyumbani, akaja hivyo hivyo na hali yote alionayo, akaja madhabahuni. Sikumwambia, sikumtangazia kwamba ukitoka hospitali njoo madhabahuni, sikumwambia. Lakini ye mwenyewe katika ile hali ya kujifungua ametoka hospitali akaja hivyo hivyo madhabahuni. Tena nikakuta amelaza mtoto wake hapa juu ya madhabahu.
Amen.
Yesu akasema ataitwa Elisante.
Amen.
Ndio maana majina huwa hayatoki hivi hivi, yanatoka na sababu.
Amen.
Sema amen. Ni tendo kubwa la imani.
Amen. Ndio.
Ukiweza kutanguliza madhabahu kwenye maisha yako, utaanza kuona vitu Yesu anakutendea vya ajabu.
Ndio. Amen.